Mkutano wa ushirikiano wa tatu kati ya Afrika na Uturuki uliohudhuriwa na viongozi 39 kutoka bara ya Afrika wakamilika mjini Istanbul. Malengo na madhumuni ya mkutano huo ulikuwa ni kuboresha uhusiano kati ya Uturuki na Afrika haswa katika nyanja za biashara, usalama na kilimo. Katika taarifa iliyotolewa na Rais Recep Tayyip Erdogan, alisisitiza ya kuwa Uturuki iko tayari kubadilishana uzoefu na nchi za Afrika katika nyanja tofauti tofauti. Akiendelea kusema, idadi ya balozi yetu Afrika mwaka wa 2005 ilikuwa 12, hadi sasa idadi hiyo imefika 43. Na mataifa ya Afrika yalikuwa na mabalozi 10 mjini Ankara, idadi hiyo sasa imefika 37. Akiongezea kwamba tumefungua ubalozi mkubwa wa Uturuki duniani nchini Somalia. Huku akisifia Afrika, amesema nimezuru mataifa 50 ya Afrika, nimeshuhudia kuwa Afrika ina watu wenye bidii na wachapa kazi licha ya shida zinazowakabili. Katika upande wa biashara, amesema Rais, tutainua kiwango cha ushirikiano wa biashara kati ya Uturuki na Afrika hadi kufika dola bilioni 50. Hivi sasa makampuni ya Uturuki yanashughulikia zaidi ya miradi 1150 katika bara la Afrika yenye thamani ya karibu dola bilioni 70. Makampuni hayo yanatoa fursa za kazi kwa maelfu wa raia barani humo. Naye waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut Cavusoglu akisema mtazamo wa Uturuki katika uhusiano na Afrika ni wa kimkakati na wa muda mrefu. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Felix Tshisekedi alisema ushirikiano huu utasaidia kukabiliana na changamoto zinazokabiliana na bara la Afrika. Naye rais wa Senegal Macky Sall aliongezea kusema Uturuki na mataifa ya Afrika yana ushirikiano mzuri sana uliojengwa katika misingi ya sawa na wenye kufaidisha pande zote mbili. Rais wa Mauritania Mohamed Ould Sheikh Ghazouani alisema ushirikiano huo unafungua milango ya uwekezaji wa pande zote mbili. Na upande wa masomo, Rais Erdogan alisema idadi ya wanafunzi wa Afrika waliofaidika na scholarship za kusoma Uturuki imefika 14,000. Naye mkuu wa taasisi ya utamaduni wa Uturuki Yunus Emre Institute Profesa Seref Ates alisema hadi sasa tuna taasisi 10 barani Afrika, tunalenga kufungua vituo 25 zaidi. Katika masuala ya ulinzi, baada ya ndege zisizokuwa na rubani za Kituruki zinazofahamika kama Bayraktar kuonyesha ufanisi na uhodari wake katika vita vya Nagorno-Karabakh na Libya, nchi kadhaa zimenunua ndege hizo barani Afrika ikiwemo Tunisia na Morocco, huku Angola na Chad wakitarajiwa kupata ndege hizo karibuni. Kuhusu nafasi ya Afrika katika Baraza la Usalama, Rais Erdogan aliangazia kuwa ni udhalimu mkubwa kwa watu bilioni 1.3 kutoka Afrika kuwa hawana mwakilishi katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na katika masuala ya afya, amesema Rais, tunadiriki dhuluma na uhaba ya chanjo ya korona inayokabili Afrika, tunalenga kutuma chanjo milioni 15.